Alikuwa usiku ule akiswali usiku kucha, akitoka nje akirudi ndani, anamwambia mwanaye Ummu Kulthum, anamwambia nini? Anamwambia hadhihi hiya lailatu allati wa'adani ya Rasulullah, huu ndio usiku alionambia mtume huu. Sasa akisema hivyo, mtoto anajua kwamba usiku anaokusudia mtume ni upi, kwamba ni usiku wa kuuawa. Mwanaye anamwambia baba, usitoke nje tena. Imamu Ali anamwambia hakuna anayeweza kukimbia kadari ya Allah. Anaendelea na kufanya zile ibada. Akimaliza anatoka nje, anaangalia juu. Sasa hapo ni somo lingine hilo, juu alikuwa anatafuta nini? Au mpaka wanachuoni washikali ndio watajua. Akiangalia ikisi imesimama hivi, imesimama hivi, anazungumzia ambia ah, hiyo zohari hiyo. Wataalamu wakiangalia nyota wanajua tu sasa. Najua hapo imesimama ikisi, hapo imesimama zohari, imesimama nini. Hiyo ni elimu pia. Anarudi anamwambia tena mtoto, lakad qaruba zaman, muda umesogea. Mtoto anamwambia mwanangu, usiende baba, usiende kuswali msikitini, swali humu ndani. Baba hapana, anatoka nje, anaingia msikitini, ananajiswala. Abdurrahman ibn Muljam anampiga na panga katika paji lake lililotiwa sumu. Alichokisema Sayyidina Ali alisema adriku rajula kabla an yakhruja, mwahili huyo kabla hajatoka mkamate. Anafikishwa mbele yule mtu, anamuuliza Sayyidina Ali, Abdurrahman ibn Muljam, alam tubayeni? Hilo ndio swali la msingi Sheikh Hassan, na ndio somo langu. Anamuuliza, we hukukubali kwamba unanitii? Leo unafanya nini? Anamuuliza swali la pili, alam uhsin ilaika, sikukufanyia wema mimi wewe?
Sallu ala rasulillah.
Maneno ya mwisho anasema in ana amutu faktuluhu, kama mimi nitakufa basi uweni na yeye, kama nitabaki hai saadhu madha afal, tatazama mimi mwenyewe Amiri Mu'minina nifanye nini.
Allah.
Sasa leo katika bai'a tuchukue aya ya Mungu tu, anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha,
Yalla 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 yalla.
tusiwe kama yule chizi anayesuka nywele akimaliza anafunua anasuka upya. Chizi huyo alikuwepo Madina, Mwenyezi Mungu akamzungumza katika surati Nahl. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe wa wilaya ya Magana. Hafidhahullah ta'ala. Sasa tunaomba nafasi mlango huu uwe wazi. Tunaomba mlango huu uwe wazi inshallah. Dua. Dua. Dua mfume kwanza. Shadaki. Unatakiwa maneno na dua ya kufunga kabisa.
Inshallah Sheikh Mwamba tu inshallah.
الفاتحة.
Simama, simama.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا عالم ما يكون اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون. اللهم يا عالم ما ينزل اكفنا شر ما ينزل قبل أن ينزل حتى لا ينزل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى لقاء وجهك الكريم برحمتك يا خير من دعي. صلى الله وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Naomba sheikh wangu tusome namna hii. Wale mashekhe wa wilaya na wajumbe wa halmashauri ya wilaya ndio watakaopita inshallah, wanampa bai'a, alafu wakati huu wanatoka waje kupata chakula kwanza inshallah kabla ya wale wengine. Tafadhali sheikh wangu.
Inshallah ana akunu awwaluhum.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على أشر شر أحمد ودين ما بدا به. ولا جمال مصطفى كبدر في كماله. إمام حال لا ولم تر جسمانه. أنا جمال مصطفى كالبدر في كماله. أنا جمال مصطفى كبدر في كماله. أنا فسادنا على مقام لم يكن به. سيدنا أوفر على اسمه صفاته. علي سيدنا أوفر على اسمه صفاته. وكل وفي الأشياء هادئ شجائي. محمد محمودنا مرادنا لقائه. محمد محمودنا مرادنا لقائه.
Pamoja baba, inshallah mtuongoze wote inshallah. Haya.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. محمد وآله. أشر شر أحمد ودين ما بدا به. اللهم صل على محمد وآله. أنا جمال مصطفى كبدر في كماله. اللهم صل على محمد وآله. بحالنا تلامه ولم تر جسمانه. اللهم صل
Nimekuwa na bahasha zote.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. أشر شر أحمد ودين ما بدا به. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. محمد محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد وآله.
Nahawi.
Salama tohani wewe.
اللهم صل وسلم.
Naam. Zaidi kaka. Imo humu itakosa. Bonge la kibonge.
Niwaombe mashehe, baraza la mashehe mkoa wakiongozwa na kaimu shehe na mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri wasipange foleni. Tunaomba wapite moja kwa moja wachukue chakula halafu warudi mezani inshallah. Na niwaombe Waislamu mridhie wazee wetu, mashehe zetu, mwape nafasi ya mwanzo, waanzili nnasa manazilahum. Na hili Sheikh Kabeka amekuwa akilisimamia akisema waanzili nnasa manazilahum, na mwape watu nafasi zao inshallah. Kwa hiyo wazee wetu wale wazee watu wazima na mashehe zetu, tunaomba wape nafasi wapite wachukue chakula mwanzo, alafu warudi darasani inshallah. Kaimu katibu uongozi inshallah. Muongoze kaimu katibu wetu ataongoza mashehe na wajumbe wa halmashauri ya mkoa wachukue chakula halafu warudi inshallah, kwa sababu hapo kuna kikao kingine kinachoendelea.
Tena fimbo ya mwisho.
Naam.
Sheikh, twende kwanza. Twendeni kwanza. Sawa. Sky Master.
Kaimu katibu, tunaomba uongozi wa shehe kuchukua chakula.
Subiri Sky Master anaingia.
Sheikh Hassan, wewe ndio unawakatiza watu hapa.
Sky Master, Sky Master.
Hassan, tunaomba mpe nafasi Hassan naye apite shehe. Baya imekuwa baya. Ule swahibu al-ghali wa siddiqia kutoka Shinyanga. Kaimu katibu, Sheikh Madarasa.